Praise the Lord. Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe, haleluya.
Thank you, Jesus. Hallelujah.
Tuendelee na somo hili zuri, kutii ni bora kuliko dhabihu.
Amen. I am Elder Cosman E.
Amen.
Sims,
Na mimi ni Mama Felicia Boke Sims wa Jesus Reigns Restoration Ministry.
and we have Jesus Reigns Restoration Ministry. Amen.
Tuendelee na somo letu zuri kabisa.
Hallelujah.
Inafaa kusoma na familia, kusoma na wewe mwenyewe, ukifuatilia taratibu. Audio zipo, ukihitaji tumia kwenye linki chini ya video hii, utapewa link, utakuja tutakupatia. Usiwe na wasiwasi. Share kila mahali.
Amen. This is part 3 of our lesson.
Sehemu ya tatu ya somo hili,
Obedience is better than sacrifice.
kutii ni bora kuliko dhabihu.
Obedience is better than sacrifice.
Kutii ni bora kuliko dhabihu.
Here in part 3, we'd like for you to turn your Bibles to
Katika sehemu ya tatu, hebu tuelekeze Biblia zetu.
1 Samuel,
Waraka wa kwanza wa Samueli
17th chapter,
sura ya 17,
and we're going to start with verse 4.
tutaanzia mstari wa 4.
Read, during this time, the Israel had went to war against the Philistines,
Tunaona hapa Waisraeli walienda vitani na Wafilistini.
and they was encamped on one side of the valley, and the
Wafilisti walikuwepo kwenye upande mmoja
Philistines were encamped on the other.
wa bonde na wengine wako na Wafilisti upande mwingine wa bonde.
And hallelujah, I want you to read verse 17 and 4, please.
Mstari wa 4 unasema, ndipo akatoka shujaa katika kambi ya Wafilisti aliyeitwa Goliati wa Gathi, ambaye urefu wake ulikuwa mikono 6 na shabiri 1.
And there went out a champion out of the camp of the Philistines named Goliath of Gath, whose height was 6 cubits and a span.
Amen. 8
Okay, I'd like for you to read verse 8 and 9, please.
Na 9. Naye akasimama akawapigia kelele majeshi ya Israeli akawaambia, mbona mmetoka kupanga vita? Je, mimi si Mfilisti na ninyi si watumishi wa Sauli? Jichagulieni mtu akanishukie mimi. Kama akiweza kupigana nami na kuniua, sisi tutakuwa watumwa wenu. Nami nikimshinda yeye na kumuua, ninyi mtakuwa watumwa wetu na kututumikia.
Amen. The Bible gives description of him being a great giant and having much heavy armor that he carried to battle.
Neno la Mungu linaelezea jinsi alivyokuwa mkubwa na lile hata ile silaha zake alizokuwa anazibeba na ngao yake ya kujikinga ile ilikuwa ni kubwa kabisa.
Even a shield as tall as a man where one armor bearer had to carry it.
Yaani mbeba ile ngao yake alikuwa ni mtu, yani ni ukubwa na urefu sasa wa mtu mzima kabisa.
And he was covered with armor from head to toe.
Ilimfunika yule mtu aliyekuwa anaibeba kuanzia kichwa mpaka miguu.
In verse 17, verse 8, it says, and he stood and cried unto the armies of Israel and said unto them, why are ye come out to set your battle in array? I am, he said, hallelujah, set your battle in array. Am not I a Philistine, and ye servants of Saul?
Amen.
Choose you a man for you, and let him come down to me. If he be able to fight with me and to kill me, then will we be your servants. But if I prevail against him, if I win, and kill him, then shall ye be our servants and serve us.
Yep. Amen.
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 So Goliath came out with a challenge.
Unaona Goliathi alikuja hapa na dhihaka nyingi sana kwamba walete askari wao hodari
Send your best man, and we'll do this one-on-one.
wapambane naye.
And if your man defeat us, our people will serve you.
Mtu huyu angewashinda, yani alitoa dhihaka nyingi sana kwa jeshi la Israeli.
Amen. But if I kill him, then your people will serve us.
Akasema kama akifanikiwa kuniua tutakuwa watumwa wenu, ila mimi nikimuua nyinyi mtakuwa watumwa wetu.
Amen. Read 10 and 11, please.
10 na 11 inasema, yule Mfilisti akasema, nayatukana leo majeshi ya Israeli, Nipeni mtu tupigane. Haleluya. 11, 11.
Yes.
Basi Sauli na Israeli wote waliposikia maneno hayo ya Mfilisti, wakafadhaika na kuogopa sana.
Amen. Verse 10, 17 and 10. It says, hallelujah. And the Philistines said, I defy the armies of Israel this day. Give me a man that will fight, hallelujah, that we may fight together. Hallelujah. I come against you.
Amen.
I defy you, Israel.
Amen.
Send somebody. I dare you to send somebody. Send me a man that I can fight.
Amen.
And he says in verse 11, when Saul, hallelujah, King Saul, and all Israel heard those words of the Philistines, they were dismayed.
Yes.
They were worried and greatly afraid.
Yes. Yes.
Saints, people of God, those that are filled with the Holy Ghost, let me remind you,
Watu wa Mungu wale waliojazwa na Roho Mtakatifu. Ngoja tukumbushe kitu kimoja.
God has not given us a spirit of fear,
Mungu hajatupa roho ya uhofu, bali ya nguvu, ya upendo na akili iliyo timamu.
but of power, of love, and of a sound mind. But the king that God anointed
Yaani mfalme ambaye Mungu alimpaka mafuta
and leader of Israel,
awe kiongozi wa Wanaisraeli.
and all of Israel was worried and afraid
Ona wote hao, mfalme Sauli na wana wa Israeli walijawa hofu kutokana na yale anayosema adui,
of what the enemy is saying and what the enemy is doing in their sight.
ambayo adui anatenda mbele ya macho yao.
Amen.
Amen.
We should not be fearful.
Hatupaswi kuwa na hofu. Hofu ni mlango mbaya sana.
What God is assuring us in his word,
Bwana ametuhakikishia katika neno lake, Agano Jipya au Agano la Kale, kwamba tusiogope, tusiwe na wasiwasi wala tusitahayari.
whether it's Old or New Testament, don't be afraid. Fret not thyself. Amen. When men try to do evil of you.
Amen. Wanadamu wakijaribu kufanya mabaya,
Amen. For they're here today and gone today.
maanake wako leo leo hapa, kesho washaondoka, wanatoweka, watanyauka kama majani.
They shall be as the grass and wither as the green herb.
Haleluya.
Amen.
Jiweke chini ya mkono wa Bwana, nyenyekea chini ya mkono wa Bwana.
God will cut them down.
Mungu atakatilia mbali wanaokutishia maisha yako.
God will prepare you a table in the midst of your enemies.
Bwana atakutayarishia meza katikati ya adui zako. Nyenyekea chini ya mkono wa Bwana katika jina la Yesu.
Amen. In the name of Jesus, we have the victory.
Kwa jina la Yesu tuna ushindi.
Don't be afraid.
Nyenyekea chini ya mkono wa Bwana, usiogope, hawakuwezi.
Why are you going to be afraid when God give you power over the devil?
Unaogopa vipi wakati Bwana ameshatupa uweza na mamlaka juu ya adui?
That's what happened when we're not attuned to God.
Ndicho kinachotutokea. Hofu inakuja ambapo hatuko ndani vizuri ya Kristo, ambapo hatuko ndani ya neno, hatusomi neno, hatutafakari neno.
When we're not in the Word of God, and when we don't hear God's voice,
Unakuta sauti ya Mungu inakusemesha, husikii, kwa sababu hatujajinyenyekeza tukaongozwa na Roho wake Mtakatifu.
where we're not led by the Spirit. For Apostle Paul said, Demas has forsaken me for this world.
Mtumishi Paulo anasema, yaani Demas alimuacha mtumishi wa Mungu kwa ajili ya kufuata ulimwengu.
This is somebody that had walked with the apostle, walked with the man of God,
Huyu ni mtu ambaye ametembea na mtumishi wa Mungu,
and decided to go back into the world.
akaamua kurudi ulimwenguni.
Jesus chose his disciples and sent them two by two.
Yesu aliwatuma wawili kwa wawili kwa wawili,
And here, it was not just the 12, but it was about 70 others that went with him,
bali walikuwa sio 12, bali walikuwa 70 wengine walioenda pamoja nao,
that healed the sick, cast out devils,
walioponya wagonjwa, wakatoa pepo,
and came back with a celebration that even the demons are subject to thy name.
wakaja na kufurahia kwamba hata pepo wanatii sauti zao kwa jina la Yesu.
They have to obey, hallelujah, our commandments and healing the people also.
Haleluya. Na watu wakiponywa. Haleluya.
But when Jesus said, unless you eat of my flesh and drink of my blood, you have no part with me.
Yesu alishatuambia tusipokula mwili wake na kunywa damu yake hatuna sehemu naye.
And they said, this is a hard saying, who can take this?
Wakashindwa kuelewa, wakasema mbona huu usemi ni mgumu, nani anaweza hili?
And they left the Lord.
Walimwacha Bwana, wakamwacha Bwana.
They forsake the Lord. And the only ones was left was the 12.
Waliobaki ni wale 12.
And the Lord said, will you leave me too?
Bwana akauliza, nanyi mtaniacha pia?
And Peter said, Lord, thou hast the words of eternal life.
Peter akasema, kwako kuna maneno ya uzima, tutaenda wapi?
Where we going to go?
You got the words, Lord, of eternal life.
Wewe kwako una maneno ya uzima. Haleluya.
And that's when he blessed them and gave them the keys to the kingdom.
Ndicho alimbariki, akampa funguo.
Amen.
Haleluya.
We have to be careful, saints, not to be overcome with fear.
Inabidi tuwe waangalifu watakatifu. Tusizidiwe na hofu. Hata ukiona wachawi wanafanya nini, adui zako wanafanya nini, usitikisike.
The word of God said not to be, amen.
Wanasema nini, usitikisike.
The word of God said, be not dismayed.
Neno la Mungu linasema tusitahayari, Mungu atatutunza.
God will take care of you. Amen.
Amen.
This battle is not just yours, but it's the Lord.
Vita hivi sio vyetu bali ni vya Bwana, na utahakikisha hiyo.
And I'm going to prove that. Hallelujah. So they was afraid. I want you to read 23 and 24, please.
23 na 24. Hallelujah.
Hallelujah.
Thank you Jesus. Hallelujah.
Thank you, Lord. 1 Samuel chapter 17, verse 23 and 24.
Asante Yesu. Waraka wa kwanza wa Samueli 17, nitaanzia 23 na 24. Hata alipokuwa akisema nao, kumbe yule shujaa alitokea, yule Mfilisti wa Gathi, jina lake Goliati, akitoka katika jeshi la Wafilisti, akasema maneno yale yale, naye Daudi akayasikia. Na watu wote wa Israeli walipomwona yule mtu, wakakimbia, wakaogopa sana.
Amen. Hallelujah. Verse 23 and 24, it says, hallelujah. And as he talked with them, behold, there came up the champion, the Philistine of Gath, Goliath by name, out of the armies of the Philistines, and spoke accordingly to the same words, and David heard them.
Amen.
And all the men of Israel, when they saw the man, fled from him and were so afraid.
Yeah.
Oh, mercy God, being afraid. Hallelujah.
Hofu iliwajaa.
25 and 26. Read those, please.
25 na 26. Watu wa Israeli wakasema, je, mmemwona mtu huyu aliyepanda huko? Hakika ametoka ili awatukane Israeli. Basi itakuwa mtu yule atakayemuua, mfalme atamtajirisha kwa utajiri mwingi, naye atamwoza binti yake na kuifanya mbari ya baba yake kuwa nuru katika Israeli. Daudi akaongea na watu waliosimama karibu akisema, je, atafanyiwaje yeye atakayemuua Mfilisti huyo na kuwaondoa Israeli aibu hii? Maana Mfilisti huyu asiyetahiriwa ni nani hata awatukane majeshi ya Mungu aliye hai?
Verse 25. And the men of Israel said, have ye seen this man that is come up? Surely to defy Israel is he come up. And it shall be that the man who kill him, the king will enrich him with great riches, and will give him his daughter, and make his father's house free in Israel. And David spoke, hallelujah, to the men that stood by him, saying, what shall be done to the man that killeth this Philistine, and taketh away the reproach from Israel?
Hallelujah. Ndiyo.
For who is this uncircumcised Philistine that should defy the armies of the living God? Read 27, please.
27 inasema, nao watu wakamjibu vivyo hivyo wakisema, ndivyo atakavyofanyiwa mtu yule atakaye mua.
And the people answered him after this manner, saying, so shall it be done to the man that killeth him. Hallelujah. There's things that arise in our lives,
Kuna vitu vinainuka katika maisha yetu,
situations and problems
mambo mbalimbali, matatizo mbalimbali, changamoto mbalimbali ambayo yanaonekana yani hakuna jibu kabisa.
that look so impossible. But the Lord will make a way somehow.
Lakini tukumbuke na tujihubirie wenyewe tukisema Bwana atatengeneza njia kwa njia moja au nyingine.
Amen. And sometimes we look through a glass dark
Amen. Na wakati mwingine tunaangalia, yani tunaona ni giza kabisa,
and it's not plain and it's not clear of
yani haiko wazi. Sasa unaona kioo kimechafuka, kina vumbi.
how this problem will be solved.
Hatujui tatizo hili litapataje suluhisho.
But God will reveal, hallelujah, God will heal, God will bless, Why? Because your trust is in him.
Lakini ukitulia mbele za Bwana, Bwana ataponya, Bwana atafungua, Bwana atatuliza, Bwana atatengeneza kwa jina la Yesu, kwa muda wake na kwa njia yake.
And that weight will be lifted.
Uzito ule utakuondokea, mzigo ule utakuondokea, kama vile lile tatizo alikutokea.
That burden will be gone. As though it never even occurred.
Simama kwenye imani na Kristo, simamia neno, halijashindwa hata siku moja.
Amen. And cast all your cares upon him, for he cared for you.
Weka magumu ya mazito yaliyokuelemea, yaweke mbali nawe, kwa maana anajali shida zako.
Again, having a little talk with Jesus makes it right.
Tena ninasema tena, ukiwa na mazungumzo na Yesu atatengeneza kwa muda wake na kwa njia yake. Tuwe na njia jinsi ya kuwa na subira, uvumilivu na kuwa na imani. I say, let us learn to wait on the Lord.
Who? Amen. And who, when people come against, hallelujah, your faith in God,
Hallelujah. Kwa mfano, watu wanakuja kinyume na imani yako katika Kristo.
when people come against the truth, the doctrine of Jesus Christ,
Watu wanakuja kinyume na ile kweli ya Injili uliyoipokea.
you could say it like David said,
Unaweza kusema kama Daudi alivyosema,
who is this uncircumcised Philistine that can defy the armies of God, the living God?
huyu ni nani asiyetahiriwa, asiyeokoka, asiyejaa, yaani asiyeelewa Injili, anakuja kinyume na majeshi ya Bwana?
Who is this? Who are you, this spirit of Antichrist, to speak against the word of God?
Huyu ni nani mwenye roho ya mpinga Kristo anayenena na kutenda kinyume na neno la Mungu?
Hallelujah. The apostles, when Caesar came against the apostles and the doctrine of Christ,
Haleluya. Unaona Kaisari alivyokuja kinyume na mafundisho ya Kristo.
they prayed to the Lord for strength.
Walimuomba Bwana awatie nguvu.
They prayed for the Lord for intervention. Amen. Through the Holy Ghost.
Walimuomba Mungu aingilie kati katika Roho Mtakatifu
And that they will preach the word boldly
ili waweze kuhubiri Injili kwa ujasiri popote wanapoenda,
wherever they may go. That they be able to stand on the word of God
waweze kusimamia kwenye neno la Mungu, watembee katika utakatifu.
and walk in the beauty of holiness. And the place trembled.
Eneo lile lilitetemeka.
God is in approving.
Bwana aliwapa dalili, ishara
He gave his approval of what you were saying.
kwamba amekubaliana na maombi yale walikuwa wanaomba,
And they, hallelujah, even when they was in prison
hata walipokuwa vitani, samani, jela, na wakafunguliwa.
and they released them. But before they released them, they charged them not to preach in the name of Jesus.
Lakini kabla hawajawafungulia waliwaambia msiendelee kuhubiri hii injili ya Kristo mnayohubiri.
And they let them know it's better to obey God than man.
Waliwaambia wazi ni bora kumtii Mungu kuliko kumtii wanadamu.
And then they wanted to destroy them, but the man of God, the Gamaliel, said,
Lakini wakataka kuwadhuru wakati ule, lakini Gamaliel alisema
be careful in dealing and handling these men.
kwa uangalifu mnavyoenenda na watu hawa.
But if they not of God, then it's no big deal.
Iwapo hawako wametoka kwa Mungu, basi itakuwa sio tatizo.
But if they be of men, be of God, if they be men of God, you find yourself fighting against God, and you will not win.
Lakini kama wametoka kwa Mungu, kama ni watumishi wa Mungu, utajikuta unapigana na kazi ya Mungu na hutashinda.
So they regarded what the man of God had said.
Walisikiliza mtumishi wa Mungu alivyosema, wakawachapa bakora, wakawaachia.
They beat them, the apostles, and they let them go. And they rejoiced. They left there rejoicing that they suffered for his name's sake.
Walishukuru, waliondoka pale wakishangilia, wakifurahia kwamba wamestahili kuteseka kwa ajili ya injili ya Kristo.
The guards told the Philistines, the men that you released, they're out there still preaching to the people.
Wakaenda kupewa ripoti wa viongozi wa pale kwamba yani watu ambao mmetoka kuwafunga sasa hivi mlioachia tu wamerudi kuhubiri injili tena.
Amen. Be bold for Jesus.
Tunakupa moyo kuwa jasiri kwa ajili ya Yesu.
Say yes to Jesus and no to the devil.
Sema ndio kwa Yesu na hapana kwa shetani.
Obedience is better than sacrifice.
Kutii ni bora kuliko dhabihu.
Praise God.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya. Utakuta siku hizi za mwisho usitahayari, usishangae unapopingwa, utakapodhihakiwa, usipoeleweka kwa ajili ya injili ya Kristo. Simama kwa hilo. Wale wachache ulioitiwa, ndugu zako nyumbani, mtaani, kazi, wale ulioitiwa ndio hao utakaoulizwa nafsi zao. I'm saying the few that somebody has been called to share the gospel with, nobody should be dismayed or intimidated, because the Lord will ask him about those that he has called this person, the saint, to witness to.
Amen. Amen.
Just stand on the word.
Amen. Praise the Lord. Amen.
Hallelujah.
Because God is with you and God is in you.
Mungu yuko nawe, Bwana yuko nawe na yuko ndani yako.
If you abide in me,
Tumeambiwa tukikaa ndani yake, Yesu alisema, na neno lake likakaa ndani yetu,
Jesus said, and my word abide in you, that I'm going to be in you. I'm going to make my abode in you.
atakaa ndani yetu.
Amen.
Haleluya, atakaa nasi.
Hallelujah.
Haleluya.
And when they see you, they should see Jesus.
Wakikuona wewe wamuone Yesu,
When you speak, they should hear Jesus.
Ukinena wamsikie Yesu.
Amen. If I'm speaking and teaching right now, if you don't, hallelujah, you should be able to hear and see Jesus with your spiritual eyes.
Amen. Yaani ninapoongea sasa hivi, inapaswa roho yako ielewe na itambue na ielewe kiingie kinachozungumzwa hapa katika neno.
You should know that know whether I'm speaking the truth or not.
Utaweza kuhakiki kama ninasema kweli au hapana.
And having the spirit of truth
Kwa maana ukiwa na roho ya kweli, ukiwa na roho wa Kristo na kuhakiki maandiko,
and having the spirit of Christ and proving the word through the scriptures. Prove all things. Prove how Christ is in you, lest you be reprobate.
kuhakiki jinsi Kristo alivyo ndani yako, usije ukakataliwa.
Amen.
Amen.
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
Let us read, I believe, verse 32. Let's read verse 30. I want you to read 32 and 33, please.
Haleluya. Tusome mstari kuanzia 32 na 33. Daudi akamwambia Sauli, asizimie moyo mtu yeyote kwa ajili ya huyu. Mimi mtumishi wako nitakwenda kupigana na Mfilisti huyu. Sauli akamwambia Daudi, huwezi wewe kumwendea Mfilisti huyu upigane naye, maana wewe ukijana tu, na huyu ni mtu wa vita tangu ujana wake.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah. During that time
Wakati ule
when they were seeking a man to fight Goliath,
walipokuwa wanamtafuta mtu wa kupigana na huyu Goliati,
somebody heard what David had said
kuna mtu alisikia Daudi alichosema kuhusiana na Goliati.
concerning Goliath, and they sent him to Saul.
Wakapeleka hizo taarifa kwa Sauli, wakamtuma kwa Sauli.
Verse 32, and David said to Saul, let no man's heart fail because of him.
Amen.
Thy servant will go and fight with this Philistine.
Amen.
And Saul said to David, thou art not able to go against the Philistine to fight with him, for thou art but a youth,
Amen. Amen. Amen.
and he a man of war from his youth.
Amen.
You know, man looks on the outward appearance,
Unajua wanadamu wanaangalia kwenye muonekano wa nje.
but it's God that judges the heart.
Mungu, lakini Mungu ndio anaona moyo.
And I love David's response after he said that.
Anapenda sana jibu la Daudi.
Here it is, Saul looked at him as just being a child.
Unaona Daudi alimuona kwamba huyu ni kijana tu mdogo.
And he compared his life to this giant's life that he was fighting since he was a child.
Akalinganisha muonekano wake na muonekano wa yule Goliati.
And he just couldn't see how he could overcome him.
Hakuona kabisa atawezaje kumshinda.
But we know with God, all things are possible.
Lakini tunajua kwa Mungu yote yanawezekana,
Amen. To them that believe.
kwa yule anayeamini.
Amen.
Amen.
Well, here, this is the response of David. I like for you to read.
Jibu la Daudi niliko hapa, tutalisoma.
Verse 34 and 35 and hallelujah. Read 34 and 35.
38 na 35. Daudi akamwambia Sauli, mtumishi wako alikuwa akichunga kondoo za baba yake, na alipokuwa akija simba au dubu, akamkamata mwana-kondoo wa lile kundi. Mimi na hutoka nikamfuata, nikampiga, nikampokonya kinywani mwake, na akinirukia humshika ndevu zake, nikampiga, nikamua.
And David said unto Saul, thy servant keepeth thy father's sheep. And there came a lion and a bear, and took the lamb out of the flock. And I went out after him and smote him.
Amen.
Hallelujah. And delivered it out of his mouth. And when he arose against me, I caught him by his beard and smote him and killed him and slew him.
Amen.
Read 36 and 37, please.
36, 37. Mtumishi wako alimuua simba na dubu pia, na huyu Mfilisti asiyetahiriwa atakuwa kama mmoja wao, kwa sababu amewatukana majeshi ya Mungu aliye hai. Daudi 36 and 37.
Yes, please.
Daudi akasema, Bwana aliyeniokoa na makucha ya simba na makucha ya dubu ataniokoa na mkono wa Mfilisti huyu. Sauli akamwambia Daudi, enenda na Bwana atakuwa pamoja nawe.
In 36, verse 36, he said, I slew your servant. I slew a lion. I slew a bear. This uncircumcised, hallelujah, Philistine shall be as one of them, seeing he have defied the armies of the living God.
Yeah. Amen.
David said, moreover, the Lord that delivered me out of the paw of the lion and out of the paw of the bear, he will deliver me out of the hands of the Philistine.
Amen.
And Saul said unto David, go, and the Lord be with thee.
Amen.
The hallelujah. God has delivered you out of many trials, many tribulations. Say that, please.
Mungu ameshakuokoa na majaribu mengi sana.
Amen. And he will deliver you out of the hands of the devil.
Hakika ujue atakuokoa na mkono katika mikono ya shetani kwa njia moja au nyingine, popote alipokukamatia.
God is not just a savior, but he's a deliverer.
Mungu sio mwokozi tu, bali ni mkombozi, anafungua watu.
Many afflictions of the righteous, but God healeth all our infirmities.
Mateso ya wenye haki ni mengi, lakini Mungu hutuokoa nayo yote kwa wakati wake.
Amen. God is a deliverer.
Bwana ni anakomboa, anafungua watu.
Hallelujah. You say waymaker, miracle worker, promise keeper.
Haleluya. Anaitwa mtengeneza njia, mtengeneza miujiza, mtunza ahadi.
Our God, worthy is his name.
Mungu wetu, Bwana wetu, jina lake linastahili.
Hallelujah. What's his name? Jesus.
Jina lake ni nani? Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
So has he delivered me out of the hands of the lion, David say, and out of the paws of the bear.
Daudi, yes.
He will deliver me out of the hands of the Philistine. That's walking in power.
Hapo ni kutembea katika nguvu.
That's walking in confidence.
Hapo ni kutembea katika kujiamini.
That's walking in faith.
Hapo ni kutembea katika imani.
That's walking in hope in God.
Kutembea katika imani na Kristo.
For I remind you that when God anointed him king, the Spirit of God was upon him that day
Hebu anatukumbusha kwamba kumbuka, alipomwekewa yale mafuta ya kuwa mfalme, Roho wa Mungu alimwangukia wakati ule ule kwa nguvu, tena kwa nguvu, sio kwa wepesi.
that he was anointed. Hallelujah. And remember, God had chosen David, a man after his own heart.
Tunajua Daudi alisemekana yeye ni Mungu ambaye yuko karibu na moyo wa Mungu.
And I believe the scripture also say, a man after his own heart to do all of his will.
Ni mfalme aliyekuwa karibu na moyo wa Mungu. Samahani. Bwana Yesu ni rehemu hapo. Yaani alikuwa anapenda kufanya mapenzi ya Mungu na kutii kile Mungu anachotaka afanye.
Amen.
Amen.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
Read verse 42 and 43, please.
42 na 43. Bwana Yesu asifiwe sana. Thank you Jesus. Inasema hivi: hata Mfilisti alipotazama huku na huku, akamwona Daudi akamdharau, kwa kuwa ni kijana tu mwekundu, tena ana sura nzuri. That is 42.
43, please.
43. Mfilisti akamwambia Daudi, je, mimi ni mbwa hata umenijia kwa fimbo? Mfilisti akamlaani Daudi kwa miungu yake.
Amen. This, I'm giving you enough. You said, well, why am I showing David and Goliath?
Unaweza kuniuliza kwa nini ninanukuu kisa cha Goliati na Daudi?
What do that have to do with hallelujah, obedience is better than sacrifice?
Utii. Unaweza ukajiuliza inahusiana vipi na hili somo la utii?
David had it in his heart to bless the Lord.
Daudi moyoni mwake alikuwa amedhamiria kumbariki Bwana, kumheshimisha Bwana.
David had it in his heart to be obedient to God and his people.
Daudi alikuwa ameadhimia moyoni mwake kuwa mtii kwa Mungu.
Remember, as God told the prophet,
Unaona yeye Daudi
I called you from the womb.
haleluya, haleluya.
I sanctified you.
Kumbuka Yeremia aliambiwa ameitwa kuanzia tumboni mwa mama yake.
Amen. Don't call yourself a little child,
Akaambiwa asijiite mtoto mdogo.
for I created you this way.
Akaambiwa ameumbwa hivyo.
Hallelujah.
Haleluya.
Talk about the dispensation of time.
Ukiangalia kwamba yani muda.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
God will raise up somebody that will do our job.
Mungu atainua mtu kufanya kazi tuliyoitiwa tukiwa tukizembea, tukipuuzia.
Save yourself. Do what God tell you and be blessed.
Mpendwa, jiokoe nafsi yako, tii kile Bwana anachokuambia ufanye kwa gharama yoyote.
I don't need no rocks crying out for me to praise God.
Sihitaji Bwana ainue miamba na mawe kumsifu Mungu na kufanya kazi aliyonitia.
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
So I'm showing an example of obedience unto God
Ninaonesha mfano wa utii kwa Mungu
and the reward for your obedience unto God.
na thawabu ya utii huo kwa Mungu,
Because God will be with you.
kwa maana Mungu atakuwa pamoja nawe.
God will be in you.
Mungu atakuwepo ndani yako.
God will give you victory.
Mungu atakupa ushindi.
God will encourage you to bring forth more fruit.
Bwana atazidi kukuweka vizuri, kukuondolea mawaa ili ukazae matunda mema.
Fruit unto what? Fruit unto righteousness.
Matunda ya haki, matunda ya utakatifu.
Fruit unto holiness. Amen.
Amen.
So verse 42, it says, and when the Philistines looked about and saw David, he was disdained him.
Amen. Yes.
Hallelujah. Disdained, for despised him.
Disdained him, yeah. Despised him. Mm-hmm.
Hallelujah. For he was but a youth.
Amen.
And
Yaani Goliathi alimdharau Daudi kabisa.
ruddy and fair in countenance.
Alimwona ni mdogo, mtoto.
He looked like a child. You bringing out a child to fight against this mighty man, this giant.
Akashangaa, yaani mnaniletea mtoto kuja kupigana na mimi kweli?
They got offended.
Alikwazika kabisa.
And the Philistine said unto David, he said, am I a dog that thou comest unto me? And he said, and he began to curse David by his gods.
Akaanza kumlaani Daudi kwa miungu yake.
Read 44 and 45, please.
44-45. Mfilisti akamwambia Daudi, njoo huku kwangu, nyama yako nitawapa ndege wa angani na wanyama wa mwituni. Ndipo Daudi akamwambia yule Mfilisti, wewe unanijia mimi na upanga na fumo na mkuki, bali mimi ninakujia wewe kwa jina la Bwana wa majeshi, Mungu, haleluya, wa majeshi ya Israeli ulio watukana.
Oh, hallelujah. David did not back down.
Yaani Daudi hakutahayari, hakurudi nyuma, alisimama imara.
David held his ground. And David said to the Philistine, you come to me with a sword and with a spear and with shield, but I come to thee in the name of the Lord of hosts, the God of the armies of Israel, whom thou hast defiled. I come in the name of the Lord. Hallelujah.
Haleluya.
Blessed is he that cometh in the name of the Lord.
Amebarikiwa ajaye kwa jina la Bwana.
You come to me with your shield, with your sword, with your spear, but I come in the name of the Lord to destroy you.
Alimuelezea jinsi ambavyo anakuja kwa jina la Bwana kumvuruga, kumwangamiza kabisa.
Amen. Just your very presence is defiling God's land, defiling God's people.
Yaani alimuelewesha kwamba yani hata yeye kuweko pale ananajisi ardhi ya Mungu wa Israeli.
And I'm going to remove the filth in the name of the Lord.
Na anaondoa uchafu huo, najisi huo kwa jina la Yesu.
Read 46 only, please.
46. Siku hii ya leo Bwana atakuua mkononi mwangu, nami nitakupiga na kukuondolea kichwa chako. Nami leo nitawapa ndege wa angani na wanyama wa nchi mizoga ya majeshi ya Wafilisti, ili kwamba dunia nzima wajue ya kuwa yuko Mungu katika Israeli.
David said, this day will the Lord deliver thee into my hands, and I will smite thee and take your head from thee, and will give, hallelujah, your carcass, hallelujah, to the host of the Philistines this day, unto the fowl of the air.
Yes. Yes, Lord.
I'm going to let the birds eat you after I cut your head off.
Amen, Jesus.
And the wild beast of the earth, that all the earth may know that there's a God in Israel.
Amen, amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
I'm going to defeat you. I'm going to beat you down. I'm going to cut your head off. I'm going to feed you to the birds, and I'm going to throw your body to your people. And they're going to know that there is a God in Israel.
Amen.
Read 47, please.
47. Nao jamii ya watu wote pia wajue ya kwamba Bwana haokoi kwa upanga wala kwa mkuki, maana vita ni vya Bwana, Naye atawatia ninyi mikononi mwenu.
Amen. And all the assembly shall know that the Lord saveth not with sword and spear.
Amen.
For the battle is the Lord's, and he will give you unto our hands.
Amen.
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 Hallelujah.
Hallelujah.
This concludes, hallelujah, part 3 of our lesson.
Hapa tunamalizia sehemu ya tatu ya somo hili.
Obedience is better than sacrifice.
Utii ni bora kuliko dhabihu.
Hallelujah.
Bwana Yesu awabariki sana.
Thank you, Jesus.
Unakaribishwa kujiunga na kundi la kupewa ratiba yako ya kujisomea Biblia, na ni kundi la kuuliza maswali iwapo una neno. Sio kundi la maneno mengi, ni kundi kwa ajili ya kukua katika neno.
Hallelujah.
Tutahukumiwa kwa jinsi ambavyo tunafuatilia neno la Mungu. Bwana Yesu akubariki sana. Unaweza ukatumia link chini ya ujumbe huu. Asante sana.